Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Ajari leo wakati anaenda tunaenda kunywa chai asubuhi, mguu wake umeteuka kidogo, na ndio maana leo ameshindwa hapa kusimama kwa muda mrefu. Lazima ataongea kesho, lakini ataongea yale ambayo ana manufaa kwetu, na kuna CD maalumu ipate ya mzee Yusuph hapa leo. Ismaili, maji yameisha? Yako maji 7 hapa, wanaohitaji maji wai yamebakia 7, yakisha 7 hakuna maji hata moja, hatuna.
Shehe, shehe, mimi sina
Kuna watu ambao leo hawajajiandaa, walihitaji kwa ajili ya kesho, labda kuwaagizie, wanyoshe vidole juu, wanahitaji maji kesho. Hebu nyosheni, hebu hesabu haya maji, unaweza kuyaagiza kesho haya. Piga simu inshallah Dar es Salaam. Watu wangapi? Bora waandikwe ili kesho yaje maji kwa idadi. Basi Sharifu, pole sana na mguu. Tawakkal ala Allah.
Mzee wa Alamba.
Niseme tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba mniruhusu nikae. Sawa jamani? Hii hali mbaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ir'aman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad bihi ghurar, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naona nishukuru moja tu, hii msinishughulishe. Nikiwa naweza kusimama nasimama, nikichoka nakaa, au sio? Maana lakini nitajaribu jaribu. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ndio mwenye mapenzi kwa waja wake, na siku zote ukishapendwa na Allah tegemea kuwepo karibu na sehemu ya dini. Mbona mnisomee dua? Alhamdulillah. Yahdikumullah yaslih balakum. Raha ukienda chafya uambiwe maneno mazuri, na mtu anayeenda chafya unamwambia yarhamkumullah. Sawa. Kwanza tumshukuru Allah kwa uchache, tuseme alhamdulillah. Pili, kabla ya kuendelea na mzee Yusuph, umeacha mziki, lakini je, mke wako naye kaacha? Kwani mmeshamsikia akatoa nyimbo mpya? Mmesikia nyimbo yake mpya? Sasa unafikiria kama mpaka leo mwaka wa tatu hamna nyimbo mpya, anaendelea huyo? Atakuwa kama anaendelea na vile viporo viporo, lakini wali mpya haupikwi tena, atakula hivyo viporo, si unajua eh? Na kwenye mziki huwezi kuishi bila kazi mpya kila mwaka. Nadhani mlikuwa mnajua, leo Alamba tena, kesho Paja, kesho kutwa Bastola, inna lillahi. Basi maswali kama haya huwa anayakubali na anayasikiliza, na hata kesho mkitaka kuniuliza maswali mengine leteni vikaratasi nitavijibu. Mmenielewa? Lakini msiniulize tu unataka kuoa. Sawa? Siri ya kuoa ninatakiwa nijue mwenyewe, na kama nataka kuoa natakiwa nitafute mwenyewe yule nianze kuhangaika. Lakini sio tena niulize unataka kuoa.
Mwanamume haulizwi unataka kuoa bwana. Wewe kama yupo unamwendea mwenyewe, bwana, hutaki kunioa? Lakini kuniuliza unataka kuoa, hilo sitaki. Vibarua vya kuoa sitaki. Sawa? Vibarua vya kuolewa na vitaki. Sivitaki pia. Natania jamani. Waislamu, nilizungumza jana kuhusiana na hizi nyimbo zetu zilivyokuwa na mahadhi na maneno yanayomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au sivyo? Kuna wimbo unaitwa Kazi ya Mungu Haingiliwi. Huu wimbo jina lake tu, umeliona jina lake, umelisikia? Linasemaje? Kazi ya Mungu haingiliwi. Kwa maana kwamba kitakachotokea ni kazi ya Mungu. Si uongo, ni kweli, ni kweli, kazi ya Mungu haingiliwi. Kupewa nzuri hali, nzuri hali, na kingi hupunguziwi. Mwenye mipango ya kweli ni Mola, haingiliwi. Mmeelewa? Maneno yake yote yanamweka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama maneno haya mazuri mno, ndio niliuliza, yanafaa basi kufanywa dua, si ndio? Shehe akaja hapa akasema hii dua yenyewe hii ya kustahamili, ya uvumilivu, dua hii maalum, kama Mungu akishakuandika litakuwa ndo hilo hilo. Kwa hiyo mustahamili na maradhi yenu, tunaanza Al-Fatiha. Si uongo, ni kweli, ni kweli, amin. Kazi ya Mungu haingiliwi. Maana nyinyi mkubali, inawezekana? Haiwezekani. Na huwezi kumtaja Mungu chooni. Wapo watu wanakoga chooni wanaimba hizi nyimbo. Ndio hivyo hivyo, nitakaa nitasimama, manake ninavyojisikia naona raha hapa. Ukiumwa Allah anakupenda zaidi. Ndio maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapoumwa kuna maradhi mengine Allah anakutizama wewe unafanya, au anakufutia madhambi, au anakutizama wewe mtihani utashinda utashindwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie maradhi yetu yasitushinde, tuyashinde, kwa sababu ukishakuumwa tena mguu kazidi kama hivi utaanza hospitali nimekwenda hamna tatizo, mguu hauponi, utaenda wapi? Maana Sheikh Sharifu atakuja mwezi huu, pengine kumtafuta mpaka mwakani, utampatia wapi? Itabidi utafute mwingine sasa, Sheikh Mashetani. Hapo ndo tutaenda kutoka katika njia zetu, njia ambazo ni ngumu. Umetolewa hela kidogo, 30,000 kidogo, utaambiwa tuletee na kuku, jogoo mwekundu na mweupe. Mwekundu anaunguza, mweupe anakusafisha. Inna lillahi. Hapa kachinjwa kuku, hapa kachinjwa kuku. Kwa hiyo vitu vizuri ni vile tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukija katika nyimbo zilivyo, kwa hiyo nyimbo zenyewe tulivyozitengeneza hazina shida kwa maneno yake. Kama haya maneno yake yanamtaja Mungu, yanampwekesha Allah, na pia inakufundisha mbele. Ukisikia huu wimbo unasema nicheke nilivyoumbwa, nilivyoumbwa ndo Mungu ameamua, sitajilaumu nafsi. Mmenielewa? Huyo hapo anasema alivyoumbwa, au sivyo? Kama nimeumbwa vibaya, mnene sana, au sijui nina chongo, au sijui mweusi au sijui zeruzeru au mweupe sana, natisha. Unajiwekea uwimbo, unaona unakuliwaza kwa sababu katajwa nani? Mungu. Na kuna mtu mwingine hali yake mbaya katika chakula, anasema.